Asanteni sana Wakenya, kwa majina ni Ronald Wanjala. Nimesafiri kutoka kule Western, nimefika Nairobi. On Wednesday nilitoka hapa nikisema naenda kupiga kura pale Kabuchai, na ile kura nilikuwa naenda kupiga, nilikuwa naenda ku make sure huyu mtu wa kupikwa na bibi lazima atuheshimu sisi, ndio kusema pale Western, na tumemwonyesha mahali anakochoa. Natembeya ndio sahi kingpin, mahali anakochoa, anakochoa kiongozi mwenye anakochoa kwa hiyo shamba, kiongozi wa DAP. Na Natembeya alimwambia ya kwamba mimi Wetangula nitakuja kukunyoroshea hapa kwenu, akafikiria ni mchezo. Sahi Wetangula analia, anajifanya ati oh, ati democracy. Sisi kama jamii ya kutoka magharibi tumesema Wetangula, stori zako ende tu ukae upigwe na bibi, lakini mambo ya uongozi kidogo utatusamee. Na mimi nataka kushukuru watu wa Kabuchai ya kwamba mumeonyesha ya kwamba sisi kama jamii ya Wamluya tumeamua tunataka kubadilisha uongozi. Hii watu wametembea na Moi au watu wote pale Western, tunataka kuwafukuza mbio yenye chai onekana.
Kabisa.
Na saa hii Yesu Kristo amezaliwa Western, anakosesha Ruto usingizi. Saa hii maana unapata Ruto hako anakojoa makojoa haiishi kwa sababu ya George Natembeya.
Hata nakojua kwa malaya.
Na mimi nataka kushukuru huyu kijana anaitwa George. 3 years in politics, only 3 years in politics, lakini ile jasho anapea president ijaionekana. Musalia Mudavadi anasema oh, ati ataenda Trans Nzoia sasa ati atoe George Natembeya ugavana na Wetangula. Kama MCA mahali Wetangula anasaliwa ameshindwa na George Natembeya. Mahali MCA Mheshimiwa Musalia Mudavadi anatoka alishindwa kujua kuwa hiyo MCA. Wewe utakuja Trans Nzoia usema tunataka kuambia watu wa Trans Nzoia wasichague George Natembeya. Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, chuma chenu kiko motoni. Na mimi nataka kuambia William Ruto, kwa saa hizi yule jogoo inauka pale Western ni George Natembeya.
Kabisa.
Tunataka ikifika Monday ukuwa umefukuza huyu speaker Wetangula kama speaker, sababu atakuletea nini saa hii Western?
Ya.
Western ishaenda. Mara nasikia oh, mnajipiga kifua ati mmechukua Malava. Mungeacha hiyo Malava ikuwe free fair election penye ilikuwa Kabuchai, mungeona kifumbi. My friend, hata kama mmebeba mmeenda nayo, mmepea panya nani Ndakwa, ile differences yenye mmechukua nayo ni ngapi? Ndio ujue huyu mwanaume amekuja miaka 3 kwa siasa, lakini wale watu wamekaa miaka zaidi ya 40 in politics, wamekula wamenona matumbo mpaka zimefunika mali, wamenona mpaka huko hakuonekani, tumbo imejaa. Wamekula kuku za Ruto, mayai za Ruto mpaka mwili inakaa kama tangi.
Wamekula broiler. Wamekula broiler.
Sisi tunataka kusema hivi, watu wa Malava, sisi tunataka kuwashukuru kwa sababu mlijitokeza kwa wingi mkapigia Seth Panyako kura, lakini kwa sababu walijua ya kwamba Seth Panyako anaenda kushinda, wakaweka Natembeya ndani. Kama nyinyi mnajua mlikuwa na mercenaries wa kuiba kura, kwa nini mweka mtu ndani? Mungeacha tu Natembeya waonyeshe kifumbi. Sisi kama jamii ya Mluya tumesema hivi, na nataka mnisikize mahali Musalia Mudavadi yako, mahali Wetangula yuko. Uongozi saa hii iko chini ya mikono ya George Natembeya, na huyo ndiye atapanga kutoka MCA mpaka governor pale Western. Hatutaki ujinga yenye tunaona pale Western, ati Wetangula anabeba ma girlfriend ati ndiye analeta huko, ati oh, ati wewe utasimama hapa. Ati sasa amechukua huyu girlfriend yake ati Nakhumicha, ati anataka kumpeleka Trans Nzoia kama governor. Sasa Nakhumicha sasa ni nini?
Alipata na mmoja alipata D minus.
Nakhumicha wewe ndio utengeneze mboga huko. Unajua kikwetu jina Nakhumicha inamaanisha khumicha kama hindi na mwa khumicha mbegu. Wewe Nakhumicha, kaa chini na utulie. Wanakutumia vibaya. Wanakutumia vibaya, wewe unafikiria ati oh, una gain mileage. Mileage gani? Tafuta mwanaume uoleke. Kama umeshindwa kuoleka, Kuja tukupea hapa chokora moja ukae na yeye. Lakini Western hata ufanye nini, lazima utarudi chini ya mikono, chini kwa miguu ya Natembeya umwambie tafadhali, nilikuwa nimepotea, la sivyo Nakhumicha hautawahi onekana kisiasa mahali popote. Sisi tunamaliza nikisema hivi, watu wa Malava, tunajua ya kwamba uchaguzi haikuwa ya haki na pale Malava, lakini Mungu wako. Saa hii mahali Ruto analala, wacha saa hii venye anajipiga kifua anasema oh, ati anajua ati hawataki ukabila. Kama unajua tu kwa tunataka ukabila, kwa nini ulishika Natembeya? Na mimi nataka kuambia Faruk, Faruk tafadhali kaa Nandi, wachana na Western. Faruk, mimi nataka kuambia jamii zote hapa Kenya mzima, William Ruto aliona jamii zingine aenda awapiganishe, akachukua jamii ya Mluya akatuma Faruk, amepiganisha jamii ya Mluya. Ametuma pale Mbeere North, akatuma huyu mtu wa Soprano, amepiganisha watu huko Mbeere na pesa. Saa hii anakuja anasema ati oh, lakini kwao mahali yeye William Samoei Ruto anatoka, ulisikia kuna gari imechomwa Baringo? Mlisikia kuna gari yoyote imechomwa? Kulikuwa na uchaguzi pale Nandi, ulisikia kuna mtu mahali yoyote gari ya mtu imechomwa? Kama hii uchaguzi ilikuwa ya ukweli, kwa nini Baringo hawajachoma gari? Kwa nini ile ubunge ilikuwa pale haijachomwa chochote? Sisi ndio tunataka kujua kwa nini William Ruto anapiganisha watu. Inaonyesha wazi ya kwamba 2027 William Ruto anataka kupiganisha Wakenya.
Sasa hata Wakenya wajinga.
Anataka kupiganisha Wakenya. Na Musalia Mudavadi na Wetangula wamejaza matumbo, wanasema tu sawa. Ve sawa, ve sawa, vive sawa. Musalia Mudavadi na Wetangula, mimi nataka kuwaona. Kama mnajua mnataka tutengeneze serikali pamoja, mtafute Natembeya. Na kama mnataka mkae njaa, kaeni mahali mko huko. Ati William Ruto anataka kuwatumia ati mtupiganishe. Sisi kama jamii tumeamua tutatembea na George Natembeya. Kama hutaki kutembea na George Natembeya, ama Western.
Ande.
Ama Western.
Ya.
Tunataka kutuma onyo kwa Musalia Mudavadi na Wetangula. Kwanza Wetangula, wewe si Mbukusu, tafuta kwenu mahali umetoka.
Huyo mtu sio.
Tafuta uende ufike huko kwa Museveni, tena tuambie Bobi Wine akunyoroshe urudi. Ukifika hapo tunaambia Natembeya, Natembeya pika huyu mtu anarudi. Wewe ni kama brother ya Matekwei huko. Utuambie mahali umetoka. Juu hauwezi kuwa unapiganisha watu usiku na mchana. Na mimi kama saini si nimepiga kura pale Western na nimerudi Nairobi 2027 kuanzia kwa MCA pale tutataka kukuonyesha kifumbi yenye hujaiona. Ile kioski unajiita nayo Ford Kenya, utataka kujua haitakuwa na member of parliament pale Western, haitakuwa na member of MCA pale Western, ndio tujue ya kwamba wewe you are no more. Mumetumiwa na Moi, mumekula pesa ya Moi, sasa hivi mnarudi hapa mnataka kula pesa ya Ruto. William Samoei Ruto, wacha kupiganisha Wakenya. Tumechoka na tunaona mbele. Na mimi nataka kuambia Wakenya, muamuke asubuhi. William Ruto anataka kutupiganisha sisi kama jamii. William Ruto anatuma wale watu wake huko, anaweka wale watu, natuma pesa, nyinyi mpigane. Kwao kunakuwa free fair election. Juu anajua kwao UDA itachukua. Anajua huko kwetu DCP ilikuwa ichukue. DAP ilikuwa ichukue, lakini akafanya akatuma Faruk na pesa. Kwa nini mnashika candidate mwingine na mnajua kama mlikuwa sure mnataka kushinda uchaguzi, mbona mlishika candidate wengine? Kwa nini mweke candidates wengine ndani?
Mbona tulishika?
Sisi tumechoka na hii uchaguzi ya 2027. We want to alert everybody that tukue macho na tuone mbele. Uchaguzi yenye inakuja, William Ruto anataka kutumia mbinu yenye ametumia Malava na pale Mbeere North. Na hiyo uchaguzi inakuja, William Ruto tunataka kukwambia hivi. Kila mtu atakuwa anatafuta kura yake. William Ruto atakuwa anatafuta kura yako ya urais. Wale watu umeibia kura watakuwa wanatafuta kiti zao. Hapo ndo tunataka tukufinye mahali utawahi finywa. Tunataka kukuonyesha moto yenye hujaiona. Umewakisha moto yenye huwezi zima. Sasa tactics za William Ruto tumeshazijua. Ati unatuma polisi, unatuma makundi, Watu, hata kama ni mapanga tutatafuta mapanga, hata kama ni mawe tutatafuta mawe, hata kama ni rungu tutatafuta rungu. Tujue mbivu na mbichi. Bunduki tu ndio hatuwezi pata, lakini tukipata lingi ya kupata hizo bunduki pia sisi tutakaa nazo, kwa sababu tumeona uwezi wakubwa wale watu wameshika Natembeya wakikuwa na mabunduki, na watu walikuwa na raia walikuwa wametoa wapi bunduki kama si serikali ya William Ruto? Hii serikali ndio iliprovide zile bunduki ziende kwa wale watu.
Ruto.
Tumechoka. Mimi namaliza nikiambia George Natembeya, my brother, relax.
Mwambie atafute chama.
You have fight a lot. Na sisi kama vijana wa George Natembeya kwa ground, baba, tunataka utupeletee chama. Hiyo tu ndio kitu tunataka. Tumeona, tumewitness ya kwamba you can make it. You can make it. Na Western region yote iko nyuma yako. Hiyo nayo tunakuhakikishia. Tumetembea, kama mimi mwenyewe nimekuwa Kabuchai, nimethibitisha ya kwamba jamii ya magharibi imeamua kutembea na Gavana George Natembeya. Sasa sisi spirit ya the lady Wamalwa kijana iko ndani yako. Spirit ya Raila Amolo Odinga iko ndani yako. Spirit ya Masinde Muliro iko ndani yako. Spirit ya Martin Shikuku iko ndani yako. Ni nini kingine yenye unatafuta? Ile kitu tunataka utupee tu chama. Ile chama itakuwa strong, ile chama tutatembea nayo, ile chama tutaipigania, ile chama tutauza hapa Nairobi, Kenya mzima na nchi zingine. Hiyo tu chama ndio tunataka. Sisi kama vijana tumeamua tutasimama na wewe, tutakufa na wewe. Na next time tunataka kuambia governor ya kwamba ukienda mahali, sisi kama vijana wako tuko hapa, tuite, tuko ready kutembea na wewe kila mahali. Kama ni rungu tutatembea na rungu, kama ni mapanga tutakuwa nayo, kama ni mawe tutajaza lori mzima tutembee nayo kwa barabara. Bunduki hata kama tukipata uwezo ya bunduki pia tutakaa nayo. Shukrani.
Tunaenda popote, tunaenda popote.